Mashabiki bado wameendelea kudai connection ambayo mpaka sasa hivi bado haijapatikana na haina uthibitisho. Watu wamekuwa wakimlaumu sana Diamond Platnumz na watu wengi pia wamekuwa na chuki kubwa mpaka sasa hivi, watu wakiamini kwamba Diamond Platnumz tayari ameshapitiwa na mwamba wa Lusaka, yani P'DIDDY, mzee wa kuwaramba kama kawaida yake, mzee wa kuangalia movie chumbani. Na imekuwa ni swala ambalo sasa hivi wananchi wengi sana ambao wamekuwa attention habari hii wamekuwa wakitaka kuweza kujua ukweli uliopo kuhusiana na kile kilichotokea nyumbani kwa P'DIDDY. Yani maelezo ya Lukamba, maelezo ya Butale bado hayajajitosheleza, na ndio maana imefikia wakati watu wanataka kuweza kumsikia Diamond mwenyewe akizungumzia kuhusu hili sakata linaloendelea kwamba je, ili kuwaje alipoenda nyumbani kwa P'DIDDY? Kwa sababu kwa kiuhalisia nadharia ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii bado hazitoshi kuweza kuwapa ukweli wananchi, lakini pia watu wakatoa ile kiu yao na wakatoa hofu kwa kile kinachoendelea, na ndio maana kwa sasa hivi chuki zimekuwa zikitawala sana, na watu ambao walikuwa na mkubali Diamond imefikia hatua yani ile munkari na ile morali imeweza kupotea, na wakiamini kabisa kwamba Diamond tayari ameshaharibiwa malinda, na ni swala ambalo kwa sasa hivi yule mbea Mange Kimambi pia amekosa ushahidi na amekosa cha kuzungumza, kwa sababu kama unavyojua ni lazima tu angepita na hili sakata, lakini cha ajabu amekaa kimya na hajalizungumzia mpaka kuna watu wanajiuliza kwamba ama Diamond itakuwa ameweza kumpiga marufuku na ameweza kumchimba biti ili mradi mambo yasiyo mengi. Kama unavyojua, cha msingi tusimalize sana maneno, tukutane kwenye comment. Lakini kwa hapa Diamond inabidi aweze kuzungumza chochote ili mradi aweze kuwa please mashabiki zake ambao mpaka muda huu wamekuwa wakiamini kwamba tayari amefanyiwa kile kitendo.